Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema iqra'u al-Qur'an fa innahu ya'ti yawm al-qiyamati shafi'an li ashabi. Isomeni Qur'an kwa sababu Qur'an itakuja siku ya Kiyama hali ya kuwa ni muombezi kwa wale wenye kuisoma Qur'an. Tufahamu ya kwamba hiki ni kitabu cha Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala, anzalahu ala nabiyhi sallallahu alaihi wa alihi wasallam liyakuna nibrasan liummatihi wa nuran mubinan yudhi'u lahum at-tariq. Qur'an imeteremshwa kwa juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ili iwe ni taa kwa umma wake na ni nuru yenye kutoa mwangaza ambayo itawaonyesha njia ya haki. Ibn Umar radhiallahu ta'ala anhuma anasema kana al-fadil min ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi sadri hadhihi al-umma la yahfadhu min al-Qur'an illa as-sura wa nahwaha. Alikuwa ni bora katika umma huu, katika watu wa sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwanzoni mwa umma huu hawahifadhi isipokuwa katika Qur'ani isipokuwa sura na mfano wake. Waruziqul amal, lakini wakaruzukiwa kufanya amali, wakaruzukiwa kufanya kazi, kufanyia kazi Qur'an. Waruziqul amala bil Qur'an wa inna akhira hadhihi al-umma, na hakika watu wa mwisho katika umma huu yaqrauna al-Qur'an minhum as-sabi wal-a'ma wala yurzaquna al-amala bihi. Watu wa mwisho katika umma huu watakuwa wanaisoma Qur'ani tu, na wataisoma Qur'ani hiyo watoto wadogo, vipofu na wengineo, lakini hawataruzukiwa amali kwa sababu watu hawaifahamu Qur'an. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، ndugu zangu Waislamu, baada ya kumaliza mfululizo wa khutba zetu zilizohusiana na historia fupi ya Mayahudi au Banu Israila, na kwa hakika habari zao ni nyingi, ni ndefu, lakini tutakuwa tumetosheka na yale tuliyozungumza na kuyahudhurisha kwa Waislamu ili wapate kufahamu ubaya na uovu walionao Mayahudi na wachukue tahadhari zilizotolewa na Qur'an na As-Sunna. Baada ya kuwa hilo limetimia kwa kiasi fulani, leo kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tutazungumzia maudhui nyingine mbali ambayo ni muhimu katika kujenga nguvu ya dini yetu ndani yetu, kwa sababu katika mambo ya msingi kabisa ambayo Waislamu wanatakiwa wahimizane na wao wayapatilize kwa kiasi kikubwa, ni kujenga mahusiano madhubuti ya kiimani na kiilmu baina yao na Mola wao, baina yao na mitume wa Mola wao na vitabu alivyoviteremsha Allah Subhanahu wa Ta'ala, hususan kitabu hiki alichokiteremsha Allah Subhanahu, Al-Qur'an Al-Karim. Ndicho kitabu ambacho kimekuja kufuta na kuvitawala vitabu vilivyotangulia. Kwa hiyo kitabu hiki amepewa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume wa mwisho, ili risala yake iwe ni risala ya kudumu, hatta yaritha Allahu al-ardha man 'alayha au hatta ya'tiya amru Allah. Kwa hiyo leo tutazungumzia jambo la Qur'an, fadhila za Qur'an na fadhila za watu wa Qur'an. Pengine kwa kuyataja haya wakashamiri katika kuiendea na kukipupia kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wenye kushamiri na wakashindana wenye kushindana, ikawa ni khairi katika umma huu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekiteremsha kitabu hiki, kitabu kitukufu, kwa mtume wake mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuelezea watu wa Qur'an anasema, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Katika kuelezea fadla za watu na watu waliobeba Qur'an anasema, khairukum, mbora wenu, man ta'allama al-Qur'an, ni yule aliyejifundisha Qur'an, wa 'allamahu, na akaifundisha Qur'an. والحديث أخرجه البخاري، الإمام البخاري في صحيحه رحمه الله تعالى عن عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وأرضاه. Mbora wenu ni yule aliyejifundisha Qur'an na akaifundisha Qur'an. Amejifunza yeye, hakutosheka na hilo, kisha akawafundisha watu Qur'an, kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo hili ni jambo kubwa, pamoja na kwamba watu wengi wanalipuuzia katika sehemu zake zote mbili, ima katika kujifundisha au katika kuwafundisha wenzao, kiasi ambacho wanaonekana watu duni kabisa ni wale wanaokaa wakajifunza Qur'an, au watu duni kabisa ni wale wanaokaa wakawafundisha watu Qur'an. Mtu amefungua madrasa yake anawafundisha watu Qur'an, ima ni msikitini au nyumbani kwake au kwenye jengo maalum la madrasa au chini ya mti. Inaonekana huyu ni maalimu ustadhi, hali yake duni. Hawa ni watu wa kipato cha chini kabisa, maskini. Yanaonekana ni mtu hana kima katika mujtama, hasa katika upande wa kipato cha kilimwengu, kiasi ambacho wazazi wengi na watu wengi wamekuwa na hofu juu ya watoto wao na juu ya nafsi zao katika mustakbali wa riziki zao. Kwa hiyo hawako tayari kuwapeleka watoto wao madaris kusoma dini, na endapo itatokea kupingana baina maslahi ya kilimwengu na maslahi ya kusoma dini, basi watayatanguliza maslahi ya kilimwengu. Watu wamefikia kiwango hicho. Kwa hiyo anaweza kumzuia mtoto wake asisome dini kwa hoja ya kwamba anakwenda skuli. Anaweza kumzuia mtoto wake asisome dini kwa hoja ya kwamba anasoma tuition. Anaweza kumzuia mtoto wake asisome dini kwa sababu amepewa homework huko skuli. Kwa hiyo watoto wanakuwa lakini hawajui kuisoma Qur'an, bali wengine huwasomesha watoto wao Qur'an kwa malengo ya kilimwengu hayo hayo ya kutafuta mambo ya maskuli. Ameshasikia kwamba mtoto akihifadhi Qur'an akili yake inafunguka, anakuwa na uwezo wa kufahamu mambo, basi atampeleka kuhifadhi Qur'ani ili ampeleke skuli akafaulu. Wako katika wazazi wanaofanya mambo kama hayo kwa ajili ya mambo ya kilimwengu, yaani wanaitumia dini kama ni njia ya kufikia katika dunia yao. Nasallallahu alafia wassalam.
Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi anatuambia, inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yadh'u bihi akharin, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala atawanyanyua kwa kupitia kitabu hiki wa baadhi ya watu na atawatweza wengine. Atawanyanyua kupitia kitabu hiki baadhi ya watu, atawafanya watukufu. Allah subhanahu wa ta'ala kuna watu atawatukuza na atawafanya watukufu fi dunya wal akhirah, na kuna wengine atawatweza. Wale waliokijua kitabu hiki wakashikamana nacho, basi hao Allah subhanahu wa ta'ala atawatukuza na kuwanyanyua, na wale ambao watakipuuza kitabu hiki watakula hasara, kama Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema, alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi wa man yakfur bihi faulaika humul khasirun. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Baqara ya 121 anasema, wale ambao tumewapa wao kitabu Al-Qur'an wanakisoma ukweli wa kukisoma, hao wakawa wanakisoma ukweli wa kukisoma, hao ndio waliokiamini na kukisadiki kitabu, hao ndio waliokiamini. Na yule atakayekufuru kitabu hicho akakikataa, basi hao ni katika wale waliokula hasara. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu alipokuwa akitafsiri aya hii akasema, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu katika mkono wake, inna haqqa tilawatihi an yuhilla halalahu wa yuharrima haramahu, hakika kukisoma kitabu kweli wa kukisoma ni kuhalalisha yaliyohalalishwa na Qur'an na kuyaharamisha yaliyoharamishwa na Qur'an. Wa yaqra'ahu kama anzalahu Allah, na mtu akaisoma Qur'an kama alivyoiteremsha Allah jalla wa ala, wala yuharrifa alkalima an mawadhihi, na ikawa hakubadilisha neno lolote au neno kutoka kwenye mahala mwake, wala yataawala minhu shay'a, wala asitaawali yeye akileta tawili katika hiyo Qur'an ya kitu chochote, ala ghairi ta'wilihi, katika isiyokuwa tafsiri yake. Qur'an ni kitu bora sana, kwa sababu siku ya Kiyama watu watahitaji watetezi. Leo katika mahakama za kilimwengu, mtu akishtakiwa katika jambo fulani, ghafla ukimbia kutafuta maadvocate, mawakili wa kumsaidia ili wamtetee katika jambo lake, na akitafuta njia mbalimbali za kutetezi. Siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala amewaweka watetezi maalum, shufaa. Miongoni mwa watetezi bora kabisa ni Al-Qur'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, iqra'u al-Qur'an fa innahu ya'ti yawm al-qiyamati shafi'an li ashabihi, isomeni hii Qur'an kwa sababu Qur'an itakuja siku ya Kiyama hali ya kuwa ni muombezi kwa wale wenye kuisoma Qur'an. Iqra'u al-Qur'an fa innahu ya'ti yawm al-qiyamati shafi'an li ashabihi, isomeni Qur'an kwa sababu Qur'an itakuja siku ya Kiyama hali ya kuwa ni muombezi. Qur'an itawaombea wale watu wanaoisoma Qur'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea akaziainisha baadhi ya sura, akasema iqra'u az-Zahrawain al-Baqara wa surata Ala Imran, isomeni az-Zahrawain, yani suratu al-Baqara na surat Ala Imran, fa innahuma ta'tiyani yawm al-qiyamah ka'annahuma ghamamatan au ghayayatan. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema jisomeni sura hizi mbili, suratul Baqara na surat Ala Imran, kwa sababu hizo zitakuja siku ya Kiyama kana kwamba ni viwingu viwili vimekuja kwa ajili ya kumfunika mtu. Kadhalika au kaannahuma firqani min tayrin sawaf, zitakuja kana kwamba ni vikundi viwili vya ndege wenye kuruka angani wakikunjua mbawa zao. Zisomeni sura hizi, tuhajjani an ashabihima, zitakuja kuwatetea watu wenye kuzisoma sura hizo. Iqra'u surata al-Baqara, isomeni suratu al-Baqara, fa inna akhdhaha barakatun, kwa sababu kushikamana na suratu al-Baqara ni baraka, mtu anabarikiwa katika maisha yake. Wa tarkaha hasratun, na kuiacha suratu al-Baqara ni masikitiko, ni majuto.
Wala yastati'uha albatala, na sura hii hawaiwezi wachawi. Mtu aliyebeba sura hii akawa anaisoma kila mara, au amehifadhi sura hii akawa anaikariri kila mara, wachawi hawawezi kumfanyia vitimbi vyao na sihiri yao. Haya ni maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wal hadith inda Muslim. الحديث أخرجه الإمام مسلم رحمه الله تعالى في صحيحه. كذلك Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kutaja fadla za kuisoma Qur'an na watu waliodumu kuisoma na kuhifadhi Qur'an, anasema mathalu alladhi yaqra'u al-Qur'an, mfano wa yule ambaye anaisoma Qur'an, wa huwa hafidhun lah, katika lafzi ambayo ni muttafaqun alayhi, wa huwa hafidhun lah, na hali yakuni mwenye kuhifadhi hiyo Qur'an, ma'a safarati al-kirami al-barara, huyo atakuwa pamoja na malaika watukufu wenye kutenda wema. Wa mathalu alladhi yaqra'u al-Qur'an wa huwa yata'ahaduhu, na mfano wa yule ambaye anaisoma Qur'an na hali ya kuwa anaipatiliza Qur'an kila mara anaisoma, wa huwa alayhi shadidun, na hali ya kuwa yeye juu yake hiyo Qur'ani ni ngumu, ana uzito wa kuisoma. Falahu ajran, falahu ajran, atapata yeye ujira mara mbili. Katika fadhila kubwa alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam liqari alquran, anasema huwa hafidhun lahu, huyo atakuwa ma'a safarati alkirami albarara, atakuwa na malaika. Na yule ambaye huisoma Qur'an akawa anaipatiliza, lakini ni ngumu kwake yeye kuihifadhi, ni ngumu kwake yeye kuitamka, falahu ajran, muttafaqun alayhi. Lakini tufahamu ya kwamba hiki ni kitabu cha Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala, anzalahu ala nabiyihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam liyakuna nibrasan liummatihi wa nuran mubinan yudhi'u lahum at-tariq. Qur'an imeteremshwa kwa juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ili iwe ni taa kwa umma wake na ni nuru yenye kutoa mwangaza ambayo itawaonyesha njia ya haki. Nasallallahu ta'ala yaj'ala al-Qur'an al-Karim rabi'a qulubina. Wallahu ta'ala a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة، أيها الحاضرون، عباد الله، مقصوديو ya kuteremshwa kitabu hiki ni ili kiwe mwongozo kwetu. Alif Lam Mim, dhalika alkitab la raiba fihi hudan lilmuttaqin wa inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam, kama law sema Allah subhanahu wa ta'ala. Wal ayat fi hadha almaana kathira. Qur'an imeletwa hali ya kuwa ni mwongozo. Qur'an imekuja ni mwongozo wa maisha yetu sisi Waislamu. Tukitaka mwongozo na kutaka kupita katika njia sawa sawa ya kufika kwa Mola wetu, basi sisi tushikamane na Al-Qur'an. Lakini hilo haliwezi kupatikana bila ya kuifahamu Qur'an, bila ya kuzingatia aya zake. Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea sababu ya kuiteremsha Qur'an, anasema kitabu anzalnahu ilayka liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Hicho ni kitabu tumekiteremsha kwako ili wazizingatie aya zake na ili wapate mauidha, wakumbuke watu wenye akili. Na aliposema Allah subhanahu wa ta'ala katika sura al-Baqara akielezea hali za ahlul kitab, akasema wa minhum ummiyun la ya'lamuna alkitaba illa amaniya wa inhum illa yadhunnun, na kuna katika hawa ahlul kitab ummiyun ambao hawajui isipokuwa kuisoma tu, na hawakuwa wao isipokuwa wanadhani dhani tu. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala akasema fadhamma subhanahu wa ta'ala almunharifina lilkitab walummiyin alladhina la ya'lamuna minhu illa mujarrad at-tilawa wa hiya al-amani. Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala anasema amewafanyia dhambi Allah subhanahu wa ta'ala, amewasema vibaya Na kuwapa wasifu mbaya wale wenye kukipotosha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Pia amewasema vibaya al-ummiyin, ambao hawajui katika hicho kitabu isipokuwa mujarradi wa kukisoma tu, na ndio maana ya neno al-amani. Al-amani ni mtu ambaye husoma tu akaimba, lakini hajui anachokisoma maana yake ni nini. Na hili ni tatizo watu wako nalo. Utakuta mtu kama nilivyotangulia kusema, anapopia anahifadhi Qur'an, au mtu anamtoa mtoto wake ampeleke mahali akahifadhi Qur'an, kisha akishahifadhi Qur'an atampa duka, atampa gari, atampa kadha, kwamba fanya sasa, nenda katafute maisha, ushahifadhi Qur'an wewe. Na wengine wanahifadhishwa Qur'an ili wakafaulu maskuli. Tayib, umehifadhi Qur'an, waijua Qur'an, madha qala rabbuk, hizo ayati unazozisoma maana yake nini? Kwa hiyo ili uifahamu Qur'an ni lazima ukae uisome Qur'an, usomeshwe Qur'an. Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma anasema kana al-fadil min ashabi rasulillah sallallahu alayhi wasallam fi sadri hadhihi al-umma la yahfadhu min al-Qur'an illa as-sura wa nahwaha. Alikuwa aliye bora katika umma huu, katika watu masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwanzoni mwa umma huu hawahifadhi isipokuwa katika Qur'ani isipokuwa sura na mfano wake. Waruziqul amal, lakini wakaruzukiwa kufanya amal, wakaruzukiwa kufanya kazi, kufanyia kazi Qur'an. Waruziqul amala bil Qur'an. Wa inna akhira hadhihi al umma, na hakika watu wa mwisho katika umma huu, yaqrauna al-Qur'an minhum as-sabi wal a'ma wala yurzaquna al-amala bihi. Watu wa mwisho katika umma huu watakuwa wanaisoma Qur'ani tu, na wataisoma Qur'ani hiyo watoto wadogo, vipofu na wengineo, lakini hawataruzukiwa amali, kwa sababu watu hawaifahamu Qur'an. Ahmad ibn Abi al-Hawari rahimahullahu ta'ala alifikia kusema inni la aqra'u al-Qur'an wa anzuru fi ayatin fayahiru aqli biha, mimi huwa ninaisoma Qur'an, natazama kwenye Qur'an nikasoma aya kwenye Qur'an, wallahi akili yangu inaniruka kwa ile aya niliyosoma. Wa ajab min hufadhi al-Qur'an kaifa yahnihim an-nawm, asema mimi ninawashangaa waliohifadhi Qur'an, vipi unakuwa mtamu kwa wao usingizi. Wayasauhum an yashtaghilu bi shay'in min ad-dunya, na wanapata nafasi ya kushughulika na kitu chochote katika mambo ya kilimwengu. Wa hum yatluna kalam Allah, na hali ya kuwa wao wanayasoma maneno ya Allah. Mimi nikisoma baadhi ya aya akili yangu naona kama yaruka, napagawa kabisa kwa furaha nilionayo kwamba kumbe aya kama hii imebeba mambo kama haya. Wewe wapata vipi nafasi ya kupata usingizi na hali ya kuwa ukisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala? Anasema amma innahum law fahimu ma yatlun, ama wallahi lao wao wangekuwa wanafahamu wanachokisoma, waarafu haqqahu, na wakaijua haki yake, lataladhadhu bihi, wangepata ladha kwa hiyo Qur'an, wastahallu almunajat bihi, na wangeona utamu wa kunong'ona na hiyo Qur'an, wangepata hilo. La dhahaba anhum an-nawm faraha, usingizi ungewaondokea wao kwa kufurahi, bima qad rizqu, kwa kile alichoruzukiwa. Maneno kama haya ameyazungumza Ibn Jarir al-Tabari rahimahullah ta'ala katika tafsiri yake, asema inni la a'jabu mimman qara'a al-Qur'an wa lam ya'lam ta'wilahu kayfa yaltadhu bil-Qur'an. Wallahi mimi namstaajabu mtu ambaye anaisoma Qur'ani alafu hajui maana yake, vipi anapata ladha ya Qur'ani mtu kama huyu? Kwa hiyo maneno haya nimeyataja ili tufahamu kwanza tuna umuhimu wa kukijua kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ni wajibu juu yetu, kwa sababu ndio hablullahi fina. Hili ni jambo la muhimu, ni jambo la lazima sisi tujue kile alichokiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala kwetu, yani kitabu chake, lakini pia tujue yale yaliyobebwa na Qur'an, na watu wapate nafasi wa kuifunza Qur'an. Wa inna kitaba Allahi awthaqu shafi'i wa aghna ghanaim wahiban mutafaddila wa khayru jalisin la yumallu hadithuhu wa tardaduhu yazdadu fihi tajammula wa haythu alfata yarta'u fi dhulumatihi min alqabri yalqahu sanan mutahallila hunalika yahnihi maqilan wa rawdatan wa min ajlihi fi dhirwati al'izzi jtala yunashidu fi irdaihi lihabibihi وأجدر به سؤلا إليه مؤصلا فيا أيها القارئ به متمسكا مجلا له في كل حال مبجلا Hani'an mari'an walidaka alayhima malabis anwari min at-taji wal-hula fama dhannukum bin-najli 'inda jazaihi ulaika ahlu Allahi was-safwati al-mala ulul birri wal-ihsani was-sabri wat-tuqa hulahum biha jaa al-Qur'an mufassila alayka biha ma 'ishta fiha munafisa وبع نفسك الدنيا بأنفاسها العلا. الإمام الشاطبي رحمه الله تعالى katika Hirz al-Amani ametupa mwongozo kuhusiana na kitabu hiki cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba Qur'an ndiyo awthaqu shafi'in, ndiye muombezi aliye madhubuti zaidi kwa mwanadamu mbele ya Mola wake. Kwa hiyo tukipatilize kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusoma, tusomeshane kitabu hiki tukijue, kwa maana kujua kukisoma na kujua maana yake. Tulabu ilmu watakiwa wafanye hirs katika kujua maana ya Qur'an kwa kufanya subra juu ya kusomeshwa Qur'an, tafsiri yake, na kusoma ulum na za ala ambazo zinasaidia juu ya kufahamu maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni khairi kwa wao. Kadhalika wafanye subra juu ya kuwafundisha watu wengine wasiojua na kuwahimiza watu washikamane na jambo hili, kwa sababu ndani yake kuna khairi na baraka. Tumeacha mwongozo huo tukaanguka katika mambo mengine. Leo ukiangalia asilimia kubwa ya Waislamu waliokuwa katika umri wa miaka 40, 45, 50 na kuendelea, wengi wao hawajui Qur'an, hawakusomeshwa Qur'an. Na bali baadhi ya vijana wanaoinukia sasa hivi pia wengi wao hawajui kusoma Qur'an, lakini ndio watu wenye fakhri, watu wa kisawasawa, watu wa maana, mujtama unawaheshimu, lakini hawajui kitabu cha Mola wao. Yaani wajinga hawajui kusoma. Lakini leo kama wewe hujui kusoma A, E, I, O, U, wewe watu wote tunazungumza mtaani, yule bwana hata kusoma hajui yule, hajui kabisa, hata jina lake hawezi kuandika. Wewe wajua kusoma Qur'ani? Wajua kusoma Bakara wewe? Tukupa msahafu waweza kuisoma? Waweza kusoma juzu ya Amma wewe? Sasa hebu jifute, jiondolee jambo kama hilo, ujinga kama ufute. Na si kusoma tu papa papa wabandika bandika tu maneno, la, isome kama inavyotakiwa kuisoma Qur'an. Kaa usomeshwe Qur'an. Ile kusema kwa mimi nilisoma kidogo huku, lakini kwingine naweza kusoma mwenyewe nikajiendeleza naziona, ni muongo wewe, wajidanganya. Kaa usomeshwe Qur'an. Na walillahi alhamdu wal minna, Allah subhanahu wa ta'ala sema walaqad yassarna alqur'ana lidhikr fahal min muddakir. Wallahi tumeifanya nyepesi Qur'an kusomwa na kukumbukwa. Je, yupo mwenye kukumbuka? Kumbukeni jambo hili, Allah amelifanya sahli kwetu. Kwa hiyo tuliendee jambo hili katika njia hiyo ya khair, na ndani yake kuna khair na baraka. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-karima rabi'a qulubina wa nura sudurina wa jala'a ahzanina wa dhahaba humumina wa ghumumina, واجعله اللهم شفيعا لنا واجعله حجة لنا لا علينا يا رب العالمين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين. اللهم من أراد بنا وبالإسلام سوءا فأشغله في نفسه واجعل تدبيره في تدميره يا سميع الدعاء. اللهم احفظنا بحفظك واسترنا بسترك واغفر لنا وارحمنا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشفهم وادفع عنهم كل سوء ومكروه. اللهم اغفر لموتانا وموتى المسلمين، اللهم اغفر لهم، اللهم اغفر لهم وارحمهم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا.